Action. Hey, tembea taratibu sana. Haya, njoo. Rudi. Nilisema unapokuja usiangalie sehemu nyingine, focus kumwangalia wewe, unaangalia chini. Ah, wewe nimekuona umetoka chini. Safi sana. Njoo hapo hapo. Mwende. Pita jamaa, we usiangalie. Haya, njoo doli hapa. Ulipokuwa umesimama. Haya, utaondoka afu atakuongelesha vile vile. Haya, ondoka.
Haya. Ukipata na kingine ujage ulete. Haya, mimi hili ni zoezi endelevu.
Doli njoo. Ah, wewe. Huyu sio yatima ninayemtaka mimi. Unaenda unacheza. We, hii ya kutia huruma sana hii. Tena ikiwezekana ilibidi tushuti na mvua inanyesha. Yaani usiende unacheza. Yaani angalia. Angalia huku. Angalia, niangalie. Yaani afadhali ya ile unayojishikaga hivi mikono huku naondoka ile. Ile ni afadhali. Unaenda unarusha hela juu. Ah, we. Haya, okay. Mauzi, weka pause tena. Ah, ulipokuwa umesimama nenda kasimame hapo hapo ulipokuwa unaongea na huyu jamaa. Haya, endelea kuongea na huyu jamaa.
Mganga, nimekuja tena mganga. Mteja. Halo.
Tungezima simu au tungemute?
Mteja ningenania. Huyu ameniambia sasa anakuja afa alituma message.
Au tungeweka silence. Ili tukiwa kwenye utamu.
Tumeweka kwenye silent.
Sema weka tunge una nani? Yako.
Haya, twende after shot hapo au
Huko umekata?
Okay. Sasa
Huko inaendelea.
Ulikata. Kama ulikata na mimi nimekata. Tuondoke. Mganga, mimi nimerudi tena kwako, nahitaji msaada wako. Na sina msaada mwingine wowote zaidi yako mganga. Mganga, mimi nimerudi tena kwako na nahitaji msaada wako. Na sina msaada mwingine wowote zaidi yako mganga.
Mganga, mimi nimerudi tena kwako msaada. Naomba
Kuigiza kwa utaila. Anakaa bila kuipozi. Sasa ndo anatokeaje hivyo? Mimi nafikiri ungepozi afu yeye ndo aje akae una play tena.
Ujaipozi?
Eti hajapozi ka shoot moja kwa moja. Yaani hapo itakiwa uipozi afu yeye akae una play ndo anatokea pap. Sio hivyo.
Sasa hii haina tofauti na kukata.
Atajua mwenyewe anavyo edit.
Haina tofauti na kukata. Kupoza haina tofauti na fine.
Utakata.
Tofauti huko bwana. Yaani anaonekana karuka pap. Yaani utakapopozi hapa anakuja anakaa pale una play anaonekana ameruka tu amekuja. Tofauti na hii. Hii utata.
Hebu ondoka kwanza.
Yaani ataonekana karuka pap.
Huenda kitu kinaweza kuwa cha muhimu.
Hapo sasa ndio itakiwa uplay ili akae. Nani upozi afu yeye ndo akae.
Eti
Pause.
Sasa nisikilize. Nitajie majina yake matatu.
Nitajie kwanza majina yake matatu. Kaza.
Okay. Sasa nisikilize. Nitajie majina yake matatu.
Nitajie kwanza majina yake matatu.
Okay.
Ili nimwangalie.
Sasa nisikilize. Nitajie majina yake kwanza matatu ili nimwangalie.
Jamaa mwelekezi. Mimi nimechoka kweli. Tusaidiane kwa maelekezo.
Nitajie kwanza majina yake matatu. Sasa nisikilize, nitajie kwanza majina yake matatu. Yaani kwanza ndio iwe nitajie kwanza.
Inshallah nikwambie kitu. Yaani haina haja ni kwamba mtu saizi Ile kukaza ni ile tunasema ni kizamani, mtu anaongea tu wastani, yani wastani wake wa kawaida. Sio lazima sasa nisikilize, nitajie majina. No, kawaida. Sasa nisikilize, nitajie kwanza majina yake matatu.
Ila kwanza hiyo
Sasa hiyo ungekuwa unaongea hata hivyo ingekuwa safi. Usiongee kama unaigiza.
Alafu kweli waganga wanaisigi ile sauti ya kutisha ndo mtu anapona sijui.
Ni kwamba mtu ndo anapona. Hivi ni vitu vya kama kizamani, sio lazima ni swala tu maneno.
kumbe kuna ile usemu, maneno ile yafike kama yanavyotakiwa. Ujumbe ufike kama unavyotakiwa.
Sasa usiongee kama unaigiza, okay?
La sivyo mlete hapa kilingeni.
Fanya uwezavyo.
La sivyo fanya uwezavyo, mlete hapa kilingeni.
Umlete hapa kilingeni.
Fanya uwezavyo.
Anza la sivyo.
Okay. La sivyo mlete hapa kilingeni.
La sivyo fanya uwezavyo. Umlete hapa kilingeni. Nataka maneno yatamke.
Hii si ndio ile hata kuja kusahau katika maisha yake. La sivyo fanya uwezavyo umlete hapa kilingeni.
Umlete hapa kilingeni. Kuna maneno mbele.
Ujue la sivyo ni kiashirio cha tishio mbele.
Mwanangu jambo.
Haki ya Mungu tena.
Fanye uwezekanavyo aje hapa kilingeni.
La sivyo litakalokuja kukutokea. Mimi ndo ninavyojua.
Yaani hiyo maana yake na si vinginevyo fanya hivi. Yaani la sivyo fanya hivi. Usifanye mambo ya yaani kwamba neno moja linaathiri sana. Tunapoteza time. Yaani hilo haliathiri.
Fanya uwezavyo uje naye hapa kilingeni.
Ehe, ukiitoa la sivyo.
Fanya uwezavyo uje naye hapa kilingeni.
Kwa sababu akianzia la sivyo ni neno la tishio mbele yatakayomkuta huyu.
Hata jamaa aliyosema beka kama mmetulia hivi.
Ndivyo Kiswahili kilivyo. Si ndo nami nilitoa ile pale la sivyo ili aongee huyu.
Ya mwishoni umemalizaje? Ya mwishoni umemalizaje? Sasa tishio la nini kwenye la sivyo? Hakuna tishio kwenye la sivyo.
La sivyo ni kiashirio cha tishio.
Tishio lipo, la sivyo.
La sivyo ni tishio tayari.
Yaani
Tumia na si vinginevyo. Na si vinginevyo. Na si vinginevyo mlete.
Sio fanya uwezavyo umlete kama alivyoongea huyo. Kwa sababu ukisema manake nakupa mfano Sharo, mimi naweza kukwambia hii ofisi funga haraka sana, la sivyo kitakukuta kitu kibaya.
Hiyo fanya uwezavyo hiyo imekaa yani.
Sasa hiyo fanya uwezavyo ndio ipo kwenye, yani ukitoka la sivyo ndio inakuja fanya uwezavyo. Si? Simona, la sivyo fanya uwezavyo. Yaani la sivyo sio neno la tishio, yaani na si vinginevyo.
Ni tishio.
Fanya uwezavyo iende hivyo sawa, uwezavyo uje naye hapa kilingeni au umlete hapa kilingeni.
Ndio ingeanzia la sivyo. Ehe, usipofanya hivyo
Tengenezeni neno kwenye la sivyo liondoke hiyo la sivyo.
si ndio wameongea huyu kwamba fanya iwe uweze
Tengenezeni ni nini?
Fanya uwezavyo umlete hapa kilingeni.
umlete hapa kilingeni. Basi hilo la sivyo
Haita match ya nyuma, haita match na ya nyuma aliyomalizia.
Yaani mimi nitafanya jitihada yoyote ile. Fanya uwezavyo vyovyote vile mimi nimlete hapa kilingeni.
itamachi tu vizuri kabisa.
Kwa hiyo mimi itabidi nifanye jitihada.
Ndio maana kuna nomino, kuna kivumishi, kuna nini? Kuna nini?
Kuna kichocheo.
Sasa Sharo, sisi tunampigia hata meneja wako, mwambie bwana mimi hapa nakosolewa, nimeongea hivi, utaona kama yeye atakupokea vipi.
Hiyo ya nyuma, hiyo ambayo unataka ya nyuma hata ikifutwa ni sawa tu.
Sababu hiyo la sivyo. Wewe unachokia, wewe unaanza na kitishio mbele.
Sasa wewe fanya hivi. Naomba ongee la sivyo nitaikata. Kwenye video nitaikata. Nitaweka tu wanachotaka hawa jamaa.
Sio anachotaka. Basi tufanye hivi. Wewe kazi si ya kwako. Ila sisi tunakushauri ni kazi yako. Sababu wanaoangalia ni wengi.
Ndio maana nasema katika kuedit ili niangalie match ya nyuma, kuna maneno ya nyuma aliyomalizia. Kama litamachi nitaliweka.
Hiyo la sivyo ndio ilikuwa inamwangukia huyo. La sivyo usipofanya hivyo itakufanyia hivi.
Yaani la sivyo ili afanikiwe, yaani la sivyo ili afanikiwe.
Ndio fanya uwezavyo.
Fanya uwezavyo ili ufanikiwe,
Ila
Mbona ipo?
sio la sivyo.
Hiyo inagoma.
Hiyo nagoma, la sivyo
Hawezi kumwambia hivyo mtu yoyote yule.
live inakata live, mimi nijaribu kufikiria hapa inakataa.
Yaani huwezi kumwambia hivyo. La sivyo ni neno la kumtishia mtu.
La sivyo.
Usipofanya hivyo, la sivyo kitakutokea kibaya.
Kitakutokea.
Ila fanya uwezavyo, mlete hapa kilingeni.
Ni kweli.
Usipofanya hivyo, la sivyo itakutokea nini? Kitu kibaya. La sivyo ni neno la kumtishia mtu mbele.
Yaani najua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi kazi zetu za kibongo za kijombe kuna comment ambazo tunazifanya iende.
Yaani tunafanya ili mradi kwamba tupandishe iende.
Kuna vitu vidogo wenzetu wanaangalia wasanii wakubwa, ndio bado tunashindwa kuchukuliwa hata kwenye makampuni makubwa.
Ila tunashindwa kufikiria kwamba
Mimi sasa hivi nimejifunza mambo, ndio maana sasa hivi sifanyi sanaa ya kukurupuka kama zamani.
Haya, okay.
yaani la sivyo ni neno la kumtishia mtu.
Okay.
La sivyo live la sivyo yani huwa inaingia kwenye tukio la hatari.
Yaani haijai kukaa. Wewe unataka kumshauri mtu la sivyo ya nini?
Okay.
Si ndio hapo?
Haya.
Fanya uwezavyo umlete hapa.
Hiyo itakaa tu shalo.
Japo sawa. Sawa. Wewe usiongee kabisa, lakini kiupande wangu hilo neno halina matata, ila wewe usiongee ili.
Ni wewe sasa ndio wangu ambia mtu.
Sio ni mimi. Yaani sio ni mimi, mimi sio matakwa yangu.
Basi sawa, niongee, ngoja niongee basi.
Ngoja ongea anavyotaka yeye.
Yaani sio matakwa yangu.
Yaani neno eti Sharobaro.
Tengeneza uhalisia, kitu kikubalike.
Yaani la sivyo.
Yaani hata anayecheza anayetamka maneno baadaye ataulizwa maneno yako yalikuwa na dialogue nzuri.
Kwa sababu sikiliza, kwa sababu hiyo la sivyo, yaani la sivyo ipo nyuma.
Alafu hiyo fanya uwezavyo inayofuata.
Sasa hiyo Itarudi hapa nyuma.
Ya nini la sivyo?
Ndio maana nasemaje, naweza nikaikata pia kwa sababu kuongea yeye akiongea hapa sio dhambi, kwa sababu mdomo tumepewa sauti za bure. Ndio maana nasema anisaidie mimi aongee. Mimi nitaenda pale kwenye kumatch ndo nitakata. Nasema hapa hapa kweli nimezingua nikate.
Sasa itakuwa
Sasa ushauri wa watu wawili watatu utakiwa usikilize. Muulize hata huyu dogo anafua hapa atakupa na nini.
Sijakataa kusikiliza, umeelewa? Sijakataa.
Ila la sivyo ni kweli.
Ndio maana
Sema amegoma huyu. Wewe ongea anavyotaka yeye, ila kazi haiko hivyo.
Ndio maana nimesemaje?
Yaani la sivyo sio Kiswahili yani ambacho kimenyo. La sivyo,
La sivyo utaona wewe.
La sivyo nitakachokufanyia. Yaani kwenye ushauri huwezi kumwambia mtu la sivyo.
Hii unajua ni elimu tunaelimishana, ndio maana kuna watu wana comment Ndio maana hata ile clip iliyocheza mimi yule mtoto guest pale kuna watu
Kiswahili haiko hivyo. Fanya uwezavyo umlete.
Mimi sijakataa.
La sivyo kitakachokutokea hapo sawa.
Umesikia? Mimi sijakataa, ila wanachopambana.
Huyu anavaa jezi nyekundu
Umeelewa wewe Sharo?
Ila wanachopambana wanapambana, wewe usiongee hata kidogo.
Mtu
Yaani usiongee.
Hiyo la sivyo basi iweke mwishoni kwamba fanya uwezavyo umlete hapa, la sivyo kitakachokutokea. La sivyo inakaa mbele kwenye tishio. Ni neno ambalo sio zuri, la sivyo. Ila kama unamshauri la sivyo ya nini?
Sababu kumbuka mimi utajiri nisha ukataa.
Wewe wote hawa si tuwe wabishi kwako.
Asikiliza kwanza, cha kwanza mimi tayari utajiri nimeshazila, nataka mtoto. Yaani kwenye mambo leo tunatengeneza uhalisia huko nyuma.
Twende, anzia hapo.
Utajiri nisha ukataa, nataka nini tena?
Ndio maana wenzetu wanavyoandika story wanakaa hata saba, watu saba wanashauriana.
Wanashauriana.
Sasa wewe ukikaa huko peke yako ukileta huko tukikushauri utaki.
Fanya iwezekanavyo.
Watu story wanaandika hata watu 10 bwana, hapa tunaonaje tu wewe.
Yaani mtoto aje hapa Kilingeni ili wewe mtu mganga umfanyie vitu ambavyo alizike na vile vitu ambaye asahau na zile kumbukumbu.
La sivyo kitakachokutokea. Hiyo la sivyo ndio inakuwa hivyo.
Kwa sababu inakujaje jama? Jama, kuna kitu mimi tayari nimeshaukataa utajiri. Sitaki tena mambo ya utajiri kwa nataka nini mtoto kwanza.
Fanya umlete aje hapa. La sivyo kitakuta kitu kibaya.
Umeona eh?
Kwa la sivyo inakaa kwenye tishio mbele. Ila wewe ongea unavyotaka.
Fanya anavyotaka yeye, maana tusije tuka comment sisi kati ya wacheza watazamaji watakaye comment zaidi.
Ila Kiswahili
Twende basi Chalo unavyotaka wewe basi maana yake.
Shoot anavyotaka.
Ila hii hapa mimi kwa mimi binafsi nimeona pia imekaa.
La sivyo inakaaga mwishoni. Fanya iwezekanavyo mlete hapa. La sivyo kitakacho kutokea. Au la sivyo utapoteza maisha, la sivyo utafanya nini?
Kwa sababu kuna alafu kwanza kuna mwendelezo hizi kazi, kuna clip zingine zinafuata.
Yaani Kwa sababu la sivyo inakuja sehemu gani? Usipofanya hivyo.
Oya, nige 20,000 yangu. La sivyo nitakuchinja.
Usipofanya hivyo.
Huwezi kusema la sivyo naomba 20,000 yangu. Haipo hivyo.
Haipo hivyo.
La sivyo huwa inakuja kwamba ni sasa usipofanya hivyo, si ndio hivyo? Usipofanya hivyo.
Hiyo ndo la sivyo.
Ndo la sivyo.
Ndio maana la sivyo.
Usipofanya hivyo.
Kwa hiyo huwezi kumwambia usipofanya hivyo mlete mtoto hapa.
Manake mimi nitakuwa na hofu
Kiswahili kipana.
La sivyo ni usipofanya.
La sivyo ni usipofanya hivyo kitakachokukuta kibaya. Sasa huwezi kusema usipofanya hivyo mlete mtoto hapa.
Comment
Hiyo haipo. Ndio maana kuna nomino, kuna vivumishi, kuna nini. Kiswahili hicho hicho kimoja.
Live la sivyo live.
La sivyo haipo kabisa, ila iweke mwishoni kama naitaka wewe.
Usipofanya hivyo.
Bwana fanya juu chini umlete mtoto hapa.
Usubiri wenyewe bado mnaongea.
Lazima tukushauri, kazi ni ya kwako sio yetu.
Bado tunarudi mwanzo jamani. Mnishauri tena mimi wakati nyinyi ndio wenye maamuzi.
Tega kamera hiyo tayari.
Waongea la sivyo.
Kamera ina rekodi na dakika sasa hivi 25.
Hata huku ina rekodi.
Utakapoanzia wewe anzia hapo hapo, utakapoona wewe pazuri kuanzia, twende. Ina rekodi toka muda, twende.
Sasa hapo sasa ndo tusikilize hapo sasa, niendelee wapi?
Kwa sababu mimi nawaambia mnielewe, nimesema hiyo nitaikata, wewe ukizungumza, kwa sababu mdomo ni mali yetu, wewe izungumze tu, nitaikata kwenye kuedit. Anzia la sivyo.
Huyo anaitaka sio ataikata. Anaitaka ikae, sio ataikata.
Sasa ndio maana nasema usiongee basi, mnavyotaka nyinyi muongee, kwa sababu
Hamna, naanzia kwenye la sivyo hapo.
Jamaa ameshajua kwamba nitaikata,
Anzia la sivyo.
Hapo.
ameshajua kwamba nitaikata.
Twende kwenye la sivyo hapo. La sivyo hebu ni
Anzia la sivyo mlete mtoto hapa.
Fanya uwezavyo.
Fanya la sivyo, fanya uwezavyo. La sivyo fanya uwezavyo mlete mtoto hapa. Atishio ataongea nini mbele?
Hebu sikiza kwanza, sikiza kwanza ilikuwa imesemaje.
Watu wanaandikaga story wako sita, saba wanashauriana. Sasa sisi tunatunga sisi tunatunga chumbani, kesho tunairusha.
Na story inachukua ndani ya mwaka, miaka mtu anaandika story.
Hiyo la sivyo.
Mimi na story pale wamenikuta anaandika
Isikilize vizuri.
Utaki.
walipokuja mara ya mwisho, alikuwa anaandika.
Ukishasema la sivyo usiunganishe, kwa sababu pale naweza nikakata kweli au nikaiacha. La sivyo fanya uwezavyo umlete hapa Kilingeni, nataka hiyo neno. Ukishasema la sivyo, acha nafasi kidogo, kama nitakata nipate nafasi ya kukatia.
Huyu ataiweka bwana, ikati wala nini, twenzetu la sivyo.
La sivyo, la sivyo fanya uwezavyo.
Fanya uwezavyo umlete hapa kilingeni.
Okay. Mtoto, si ndio? La sivyo.
Fanya uwezavyo umlete hapa kilingeni.
Okay.
Ngoja wewe Sharo. Uliikaza mwanangu, sasa nikaa naivuta kwa nguvu.
Imetetemeka.
Eh.
Yaani hiyo tatizo unashika mkono mmoja. Shika yote miwili hapo hapo juu.
Sasa ukishika hiki si ndo kinashuka tena?
Lakini shoti kwangu ilikuwa sio muhimu kwa hiyo. Ananiomba namba huyo. Haya, sasa umesikia jambo?
Eh?
Fanya kitu kimoja. Nenda kwenye long alafu ninakuja shot ya kuangalia angalia.
Nikifanya vitu viwili.
Nenda kwanza kwenye long. Unakumbuka ile ambayo ya kule ya huyu dada alivyokuwa anakuja. Ndio itumike hiyo hiyo. Long ile itumike. Sababu hiyo long imekatia hivi hapa. Kweli huo? Ndio maana ndio unyama.
Nyie kunya huku.
Hapo ndo mazima hiyo, tunaondoka mazima.
Wide unataka?
Short, hiyo ni short.
Karibu.
Dada za saizi.
Salama.
Samahani dada.
Karibu.
Huyu mhudumu anapenda embe kuliko wateja. Huyu mhudumu anapenda embe.
Haya. Nimeachana na embe.
Na embe yenyewe akasatupa wakati ilikuwa kwenye simu.
Akifika mitaa hii.
Unipe ile embe nimalizie.
Ukifika hapa wewe niangalia
Hapa muangalie. Kwa nini utamwangalia? Kwa sababu huku anakokuja hakuna sehemu nyingine atakayokwenda zaidi.
Nimwangalie hapa.
Yaani akishafika hapa
Mteja wako tena anza kusema karibu.
Mkaribishe. Ila leti kungekuwa kwamba njia labda mtu anaweza.
Wewe noke, hebu nenda kule kacheze bwana. Che. Kacheze umesikia?
Kaa, endelea kupiga story.
Haya. Shika.
Akishavuka ila nimeanza kusema karibu.
Umeona?
Tulikaa watoto, sehemu nyingine ilikuwa hamna watoto.
Njoo, njoo. Njoo. Njoo mtoto mzuri, njoo. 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 Mtoto nani?
Unipendi?
Njoo.
Kwa hiyo hairuhusiwi kunyanyua. Ukanyanyua kidogo kumwangalia, yani kucheza na mtu haiwezekani.
Sasa huyu mtoto
Njoo kwa huku.
Mtoto hapo haondoki bwana.
Njoo.
Haunipendi.
Na ataondoka hata kwa winchi. Njoo huku mtoto mzuri.
Fanya.
Hii nini? Ah, njoo kwa huku. Njoo huku mwanangu, njoo. Njoo usimame hapa sasa.
Njoo mwanangu, njoo.
Kamuite mama. Kamuite mama.
Kamuite mama.
Ni huyu mwenye duka.
Kamuite mama.
Mamake ni mwenye huyu mwenye duka.
Okay.
Wewe endelea kumtamani vile vile maana nakuona huko. Sogea kidogo.
Hivi wakati ananipa ile meki alikaa.
Alikaa. Tamani mwangalie kwa jicho la tamaa.
Ndio vitu vyangu kama hivi. Mtoto mweusi. Huyu lazima niongee naye. Unaona? Na Ramadhani sio atakubali hata namba simu anipe tu.
Anaweza kukubali. Mfuate tu vitu vyako hivyo hiyo. Unaye kwa mademu huyu. Penda wanawake weusi. Ungenipenda mimi sasa.
Nyinyi ni mashoga, nyinyi ni majirani, usiseme hivyo.
Ah, ni mashoga.
Nyinyi ni majirani, kwa hiyo angenipenda mimi tena.
Okay. Ndo hayo maneno sasa.
Sorry mwanangu Meki, nikusumbue tena Meki.
Mara ya mwisho Meki.
Meki usitiririke sana.
Ukiwa msanii kabisa.
Usitiririke sana, ongea kwa vituo vituo, usitiririke sana Meki. Sawa.
Ilikuwa ya fasta ile.
Msogelee kwanza. Aya, okay, twende. Relax.
Hivi ndio vitu vyangu, mtoto mweusi. Alafu yaani unajua tena mule mule, yani mimi lazima niongee naye. Ramadhani sio kama atakubali.
Anaweza kukubali, mfuate uone.
Ngoja basi mimi nichonge naye.
Ila wanaume huyu naye kwa vitu kwa watoto weusi hao.
Anzia ila wanaume.
Ila wanaume. Ila huyu naye na vitu vyake vyeusi hivyo atakuja kukuponza ukute demu wa mtu.
Usiangalie kamera. Ila wanaume atwende.
Ila wanaume.
Angalia. Ni wale pale. Angalia hivi. Sio hapo.
Anzia ila wanaume unapiga makofi.
Ila wanaume.
Yaani kwa vitu vyeusi ukaka.
Wanahangaika sana, achana na vyeusi. Wanahangaika sana.
Ila wanaume.
Anza tena.
Ila wanaume wanahangaika sana. Huyu naye kwa wanawake weusi huyu atakuja kuhukumu. Ukute mke wa mtu. Ngoja tuone atakapoishia.
Baba.
Naomba nichomolee hiyo simu ibebe kama ilivyo.
Sawa.
Asante dada.
Haya, karibu.
Asante.
Mambo yangu si ndo kama haya.
Ndio hivyo vitu vyako.
Mimi siachi hapa. Mule mule yani katika vitu vyangu ninavyovitaka ndo hivi yani hapa leo. Teweka. Dada. We dada. We mambo gani hayo wewe? Ngoja tuongee bwana. Yaani wewe mule mule yani. Dada subiri bwana. Subiri tuongee bwana. Unajua nini? Alo mpaka kieleweke hapa. Mtoto mule mule ninavyomtakaga mwenyewe yani. Mimi namfuata mpaka kieleweke. Dada vipi mbona nakuita alafu
Usitoke sana kwenye frame.
Alo ya kuganda hii.
Unaweza usigande ila ukicheza ukinama hivi unainama sana.
Unavyocheza chezea kwa chezea. Dada, mbona nakuita hata unizingatii?
Piga mtu.
Nitakukodia chumba huko ndani hata kama sina hela.
Alafu
So kalale upumzike, huenda akili ime kumbe pana bomu mic.
Wewe mwanamke sasa umeamua kunipanda kichwani. Sikiliza. Wewe mwanamke sasa umeamua, sasa naona umeamua kunipanda kichwani. Wewe umetoka ulikotoka huko nyumbani, lengo lako uje kunizalilisha hapa, si ndio? Naishia kwanza hapo.
Okay. Sema pole jamani.
Pole. Asante.
Asante. Nianze.
Sasa we mwanamke.
Ngoja.
Yesu ndo inafuata unanipanda kichwani au sio yenyewe? Sasa mbona tuchanganya? Nitakupiga na rungu wewe.
Umeshaanza kunipanda. Umeishika, okay. Kumbe wewe mwanamke umeanza kunipanda.
Sio mimi, huyu mwanamke. Twende. Maana umesema kumbe wewe mwanamke unaniambia mimi.
Yaani ngoja. Endelea kumwangalia tupate listen.
Sasa we mwanamke.
Okay. Anza tena.
Sharo.
Maneno yalikuwa yameingiliana, mimi niliongea ndo hapo sasa.
Kwani uongee wakati mimi naongea?
Okay.
Au hii script ya kwako?
Okay, twende.
Ala.
Twende.
Sasa we mwanamke naona umeanza kunipanda kichwani. Ah, nipande vizuri. Haya, toka nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Ongeaga, usiseme, ongeaga sisiendi, nabaki hapa hapa.
Na kukushika nimekuumiza.
Mbona uongee? Arudi nyuma kidogo jana. Haya, ongeaga, sema siendi. Haya, anza kumfukuza. Siendi, nakaa hapa hapa afu naenda kwenye kiti kama kawaida.
Hebu simama.
Huko tunaonekana bwana?
Eh.
Hebu simama huko.
Sitaki, nimekwambia siendi.
Sema ndo sauti hatusikii.
Hapo sasa kuhusu sauti nitamix na wide.
Njoo hapa upigie hapa.
Sauti sipo kule.
Sikiliza, wewe malizia shot ya huyu dada, alafu utakuja utege hapa sasa.
Ah, sawa.
Zile vurugu zetu.
Njoo shot ya njoo.
Hapana, sio kukudhalilisha mume wangu. Sasa wewe umeondoka bila kuniachia chochote.
Anza tena. Hapana, sijaja kukudhalilisha.
Hapana, sijaja kukudhalilisha. Wewe ulivyoondoka.
We, mbona uiheka? Unajua kuheka?
Hamna, mimi sicheki.
Okay.
Hapana, mimi sijaja kukudhalilisha. Wewe ulivyoondoka bila kuniachia chochote ulitaka mimi nifanyaje? Mimi nimekuja ili tushinde wote hapa hapa kazini kwako.
Sasa umekuja ili
Mama anaanza kicheko. Ana kicheko kimembana ujue.
Ah, mimi sicheki.
Kweli? Haya, after shot. Okay, kama ucheki sawa after shot.
Usiwe kama Juma Jicho wewe.
After shot ongea tena.
Sawa.
Mimi hapa.
Hapana, sijaja kwa ajili ya kuzalisha.
Hapo wewe mwanamke wewe. Acha kiti. Acha kiti.
Maneno
Wewe unatuchosha wewe.
hii comedy maneno ya hata yani yale maneno ya hata kama maneno ya yani hayo sasa msipoongea mtalazimika kuweka wimbo na nyinyi kwenye hii hamna wimbo kwenye hii nani yetu.
Tuna nini? Tuna biti tu oh.
Hata biti hamna. Kwa hiyo maneno yatasaidia.
Tunaanzia huku huku purukushani. Tuanzie wapi?
Tuendelee.
Anzeni hata pale pale. Hapo kinachofuata hapa ni kuamka ukiwa upo serious, Na kujionea huruma, unajionea huruma, unaangalia angalia mazingira na kuanza kulia. Nimekwambia uendage huku, unaenda wapi? Nimekwambia ndo uendage, au hakuna njia? Hamna njia hapo? Unaweza ukaishia sehemu fulani hapo hapo hivi, ukipita hapo hamna sehemu ya kuishi. Ah, okota kwanza hapo kopo ndo uende hivi, sababu hapo tulikuwa tunaongea tunapiga story. Nenda pale mbele ulipokuwa pale, nitakwambia hapo hapo. Rusha hapo hapo. Aya, okota. Ah, inama wewe kama unakiogopa kitu usiokote kopo. Inama, inama kutaka kuokota kopo. Ah, niangalie kwanza. Niangalie. Inama unataka uokote kopo. Unafanya hivyo, unafanya. Alafu unashika mfuko unaondoka. Hama kabisa hayo mazingira. Haya. Sasa yule mtoto jina lake la kwanza ndo silijui.
Sasa yule mtoto jina lake la kwanza
Ukirudi ndo unaanza kuongea. Ukirudi kwa mganga ndo unaanza kuongea. Ishike tena vile. Unarudi kwanza ndo unaanza kuongea.
Haya huko yaingia.
Utaongeza sauti. Sasa yule mtoto jina lake la kwanza ndo silijui.
Sasa yule
Nimekwambia ukirudi kwanza.
Yaani narudi hivi.
Ndo unaanza kuongea. Yaani unarudi kwanza kumwangalia mganga ndo usianze kuongea ukiwa huku.
Achia tu sekunde.
Unarudi kwanza hivi. Sasa yule mtoto jina lake la kwanza
Sasa yule mtoto jina lake la kwanza silijui.
Jina lake la kwanza ndo silijui.
Okay. Sasa yule mtoto jina lake la kwanza ndo silijui.
Amekoa huyu, haya rudia tena.
Afu jambo.
Nimejitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana hana makazi maalum. Twende.
Nimejitahidi kufuatilia lakini makazi maalum
Hana.
Nimejitahidi kulifuatilia.
Nimejitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana hana makazi maalum.
Nimejitahidi kulifuatilia.
Nimejitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana si ulimfuata pale jamaa.
Ah, okay. Nimejitahidi kufuatilia lakini maonekana
Lakini inavyoonekana hana makazi maalum. Si ulimuona anapokaa?
Nimejitahidi kufuatilia. Ndio hivyo.
Nilijitahidi kwa sababu ni jana tu.
Nilijitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana makazi maalum hana.
Hana makazi maalum.
Nilijitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana hana makazi maalum.
Twende.
Nilijitahidi kufuatilia.
Maneno yatamkike, maneno yanaenda wapi?
Nilijitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana makazi maalum.
Hana makazi maalum.
Okay. Nilijitahidi kufuatilia lakini inavyoonekana hana makazi maalum. Yani mganga, yani saizi hivi swala la utajiri silitaki tena. Jinsi nilivyomwona mwanangu anavyoteseka pale, sitaki utajiri, nisaidie tu nimpate mwanangu tu basi, ndio nachohitaji mimi.
Sema hivi, kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia na hata kusahau kwenye hisia. Kwenye hisia. Ngoja niingie kwenye hisia hapo kwanza. Nipe maneno.
Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau
Sikia.
Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau
katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia. Kwa kitendo ulichomfanyia.
Sauti haitoki. Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau kamwe katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia. Kigumizi hapo. Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kukusahau katika maisha yake.
Na hatakuja kusahau kamwe katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia na hatakuja kusahau kamwe katika maisha yake. Kwa kitendo ulichomfanyia hapo, kwa kitendo ulichomfanyia pana kigumizi kaniingia.
Kwa kitendo ulichomfanyia.
Labda si niachie nafasi kidogo sijui.
Ukishaongea hivyo naacha. Kwa kitendo ulichomfanyia.
Na hatakuja kusahau kamwe katika maisha yake.
Kwa kitendo ulichomfanyia hapo.
Kiuganga.
Baada ya hapo akikuona hawezi kukimbia tena.
Hawezi tena kukimbia. Anza baada ya hapo akikuona.
Baada ya hapo akikuona hawezi tena kukukimbia, bali hata kukimbilia.
Unaniita?